Sasa tulifanya kazi hii na tukaona kwamba tuunde tume hii na hii. Kwa kweli hii ni kamati, tuliita kamati kwa sababu tulifika mahali tukaona kwamba vile tunaona Kiswahili kinapinduka pinduka, na mmemsikia mwenyewe mwasilishaji wa taarifa hii akieleza mambo ambayo yamekutwa katika site na mkandarasi na consultant, mko hapa mnatusikia. Tulipofika kwenye site na tulipoona kwamba hatuelewani katika mazungumzo na tulipoingia na wasiwasi, wakasema hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, tukasema mashaka, tukasema basi tutafute watu wengine ambao wanaweza kaona vizuri zaidi kuliko sisi, na ndio kazi iliyofanyika hapa. Rais, tunashukuru sana kwa sababu ulikuwa kwenye hii timu, tunashukuru kwa kazi nzuri mliofanya. Na mahali petu pa kuanzia kwa maana ya kufanya maamuzi, kwa sababu kamati hii inapopata kamati ya ulinzi na usalama inapopata taarifa kama hii tunaifanyia kazi ni pale, na mkandarasi, matumaini yetu ni kwamba umetuelewa hapa. Hii statement ya mwisho iliyomaliziwa hapa, hii statement ya mwisho ndio nataka nianze nayo, ile kauli ya mwisho iliyotoka hapa. Siku ile tulipokwenda kwenye site tulisema kazi ile isimame ili tupate kamati ambayo ni huru zaidi, yenye kuona zaidi, iweze kuona kazi ile. Lakini anachokuambia sasa mwenyekiti ni kwamba ziko chuma zilikwenda zikachomekwa chomekwa siku ile na kesho yake. Mkandarasi, I hope you follow that one. Na hiyo ndio anayozungumza hapa, na yule mwakilishi anayewakilisha wenzake ili aweze kueleza vizuri. Tafsiri yetu sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ni kwamba kuna kitu kilitaka kufichwa pale, kwa sababu tulisema kwamba kazi ile isimame na kusiingizwe kazi nyingine yote ile ili tujiridhishe na kazi inayofanyika hapa. Okay. Mabadiliko yaliyotokea katika site, hatuna matatizo na mabadiliko kwa sababu consultant alisaini na akasema kwamba ni sawa sawa, hiyo hatuna tatizo nalo kabisa kabisa. Lakini lingine ambalo linatuletea shida sasa katika mazungumzo haya tunayozungumza hapa, tumejaribu kuijadili, tumekaa na kamati ya ulinzi na usalama, ni wakati unaposema kwamba michoro inayotumika ndio ni mchoro huo, lakini unapotengeneza hii michoro midogo midogo hii haifanani na michoro ile ambao kwa kweli unajua kwamba imepitishwa. Na mkandarasi tunataka hili jambo mlielewe vizuri. Michoro maana yake ni map ambao unaitumia. Unataka mchoro, nikienda kwenye site hapa, nikifika kwenye site nikute huu mchoro mkubwa umepigwa muhuri na hii michoro mingine midogo midogo nayo imepigwa muhuri. Na kama mnamsikiza mwenyekiti anachozungumza hapa, anasema kwamba wakati anapotaka kupata hii michoro midogo midogo ili aweze kuona undani wa ile kazi inayofanyika pale, hata hiyo michoro ambayo mingine imesemekana kwamba ilikuwa inatumika jana, siku hiyo walipohitaji michoro hii hawakuipata hiyo michoro. Na ile michoro anayosema, kwa sababu huyu anazungumza hapa ni engineer, a trained qualified engineer, anasema michoro ile anayoikuta kwenye site pale ni haki ya serikali na ni haki ya client kupata kila kitu kilichoko pale na ili aweze kutumia michoro ile kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo wakati tunapozungumza, wakati tunapoeleza haya mambo hapa, na tutataka tusikie kutoka kwenu, tutataka michoro yote inayotumika katika site pamoja na yeye. Kuna jambo la kiufundi linazungumzwa hapa. Anasema wewe unayetaka wewe ujengewe wewe kisima cha maji hapa, unamwambia mimi nataka kisima cha maji chenye lita milioni 1 au cubic liters milioni 1. Yeye mkandarasi anakwenda kutengeneza michoro yake kulingana na kitu unachokitaka. Tunaifuata kwa sababu ndicho tulichokuwa tunakitafuta hapa. Ikishawekwa pale, mkishakubaliana kwamba ni hii na malipo yake yanakuwa ni haya. Unataka ukienda kwenye site sasa ukute hata hii michoro midogo midogo na information na taarifa nyingine zote zinazohusiana na kazi inayofanyika katika site iko pale ili uweze kufananisha. Na mkimsikiliza hapa anakuambia michoro ile pamoja na kwamba haiathiri sasa kazi yenyewe, kwa maana kazi kuendelea na nini, anasema kwamba michoro unakuta ni tofauti na ile inayotumika kule, na hiyo ikaleta sasa huo mkanganyiko ambao tunaozungumza hapa. Lakini haiishii hapo. Unasema kwamba akienda mtu yoyote sasa, hata sisi wa serikali hapa tukifika kwenye site, kazi inayofanyika pale lazima kuweko na logbook inayoonyesha kwamba nimekagua mradi huu, nimeangalia kazi zinazoendelea, kwa hiyo nimeridhika na kazi hii.
Otherwise naomba mfanye marekebisho haya na haya na haya na haya. Haipo pale. Ni wanapeana taarifa hizo kwa mdomo. Na kina Bwire mtusikize vizuri huko na kina Tuasa mtusikize vizuri. So nyinyi hicho la serikali pamoja na consultant na sisi wengine wote ambao tunahusika katika jambo hilo. Kama mnapeana taarifa tu hivi, mnapeana na mnazungumza na mkandarasi, mnakaa mnamwambia tu, mnazungumza kwenye simu, habari imekwisha, hakuna taarifa maalum inayoonyeshwa pale. Mimi nikienda katika mradi wowote, kagua miradi yote ninayokwenda kukagua, cha kwanza naweza leta kitabu cha wageni na sign. Namaliza na kwenda nachukua logbook na sign, naandika pale nimekuta mapungufu haya na haya na haya na haya. Nikishindwa nafanya kitu kama ambacho nimekifanya hapa. Lakini yako haya mapungufu ambayo yamezungumzwa hapa. Namba moja, mimi ninajua kwamba mimi nimekaa hapa kwa niaba ya serikali. Kwa hiyo mimi nitawasiliana pia na waziri mwenye dhamana Profesa Mbarawa na kumuonyesha haya mapungufu. Kwa kweli, kwa maneno mengine, ripoti hii naandikia cover letter, nampa, namwambia mimi niko tayari tuendelee kushirikiana, kwa sababu sisi utaratibu wa kwetu wa kikazi hapa unaweza kabisa kusimamia mambo haya, lakini waziri mwenye dhamana ni vizuri akajua kuhusu maendeleo yake. Hilo la kwanza. Hilo. Kwa hiyo nitahakikisha nawasiliana naye na kumpa ili tuweze kurekebisha na wote tuweze kushirikiana katika kuona kwamba kazi hii inafanyika kwa ubora ambao umekusudiwa. Lakini la pili sasa, kama mimi nimeshaona haya mapungufu na mapungufu tuliyoona kule, na kama kuna watu ambao wameamka usiku tena wakaenda wakachomeka tena chuma kule, amechomeka kule, maana yake sinashtuka mimi kama serikali. Na kama ninashtuka mimi kama serikali, ni nini hicho kinachofichwa? Mradi huu tunaozungumza hapa ni mradi wa bilioni 602 na mnufaikaji mkubwa wa sehemu hii ni Tabora. Kama hivyo ndivyo, mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama na mkandarasi, mimi kushituka huku hakuishii sasa kwenye mradi huu ulioko kwenye picha. Kushituka huku nitamtaka mimi nimuongezee muda atoke sasa akaangalia mapungufu haya aliyoyaona hapa, kama hayapo pia katika miradi mingine inaendelea katika mradi huu. Kwa maana ifuatayo, mimi sasa sitataja hapa mradi, nenda mahali fulani, nenda mahali fulani, kwa maana mkandarasi nansikia wewe ni msomi, nenda kafanye random sampling, rukia pale, rukia pale, nenda Igunga, nenda Uyui, rudi huku manispaa, nenda kwenye matanki makubwa, cheki cheki huko bila mpangilio hivi, alafu niletee taarifa. Wewe nisaidie tu kuangalia hivi haya mapungufu haya uliyoona katika mradi huu, haya yanaishia hapa tu au yanakwenda pia katika miradi mingine ambayo mradi huu ni mkubwa. Mimi nasema maneno haya kwa sababu nabeba dhamana. Mimi kesho hapa mambo yakiparanganyika hapa, mimi kama mwakilishi wa serikali, mimi kama msimamizi wa shughuli zote za serikali, nitamuuliza nani? And mkandarasi here, I'm trying to be careful. That's all I'm trying to do around here. If I have these anomalies around here, and here I have these problems around here, what I'm going to do is to make sure kwamba I have a kind of a random sampling. I won't tell you exactly kwamba I'm going to that project, I'm going to that project, I'm going to that project. That will be my business and that will be the business of my committee. They'll go around and check and see whether we don't have similar problems like the ones we have seen in this small project around here. Kwa hiyo watapita, watacheki, watamaliza. Na kwa leo mimi ninachoweza kusema hapa, hakuna kusimamisha kazi, kazi ziendelee. Unasikia Bwire? Hakuna kazi kusimama, watu waendelee, wacheki, tuangalie, tujiridhishe tu. Marekebisho haya yafanyike, haya yaliyozungumzwa hapa. Logbook nizikute kwenye site. Nikifika hapa, wanaosimamia kazi hii ni wakuta kwenye site wanasimamia kazi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndiye mnufaikaji mkuu na msimamizi mkuu wa shughuli hizi. Mapungufu yote yaliyoonekana yafanyiwe marekebisho, na hii kamati ambayo nimeunda itapita tena kucheki kama marekebisho haya yamefanyika. Asante Mungu. Sasa mkandarasi, subcontractors should also be Nyamwezi, Sukuma, Miramba and the like, coming from the local people around here. Hata vibarua wale wanaofanya kazi, vibarua wanaofanya kazi pale, hatutaki mkandarasi uchukue vibarua kutoka Mwanza wapi nini unawaleta hapa. Unaweza kusema hawa kwako ni wavivu hawafanyi kazi na nini. No, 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 no.
Mwelewane vizuri kuhusu malipo kwa ambayo nitakuja kuzungumza hapa. Imesemwa hapa msalimu. Kwa mkandarasi lazima uangalie unachukua watu wanaofanya kama ni hawa casual laborers wao ni wakwetu wanatoka hapa, kama ni subcontraction unafanya hivyo, unaangalia fine, if you find kwamba there isn't any katika eneo la locality hii na nini, unaweza kusema mimi bwana nimejaribu kutangaza sikumwona mtu alikuja, lakini anomaly hiyo amesema ameiona. Yaani subcontractors wote hapa ni watu wengine wanatoka katika maeneo mengine nje ya mkoa wa Tabora. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye na I hope kwamba tunaeleza vizuri tu. Ni vizuri utaratibu wetu vibarua wanaotumika kwa ajili ya kufanya kazi hizi wawe ni vibarua pia wanaoangalia Watanzania wanaoishi katika eneo hili kwa kweli. Maana ndicho tunayosema watu wa sisi sizungumzi mzawa, mzawa ni kama kaburu hivi. Mimi nazungumzia Watanzania walioko katika maeneo haya, walioko katika Watanzania mkandarasi. Mimi hata siangalii rangi. Kwa sababu sitaki kuingia kwenye hiyo dhambi hiyo. Nataka kusema Watanzania walioko katika mkoa wetu wa Tabora nao wapate fursa ya kupata nafasi ya kuwa subcontractor au kufanya kazi, hata kazi zile zingine za mkataba. Unasema hao wanatoka katika, ni Watanzania wanaotoka katika mkoa wetu wa Tabora. Nimeuliza mikataba hapa Hamza, tumekwenda mara ngapi? Tumekwenda tumeuliza mikataba. Last time mtakumbuka hapa tulikwenda airport na Mheshimiwa Rais. Watu walikuwa wanalalamika tu kule. Kwa hiyo kwenye hili la maslahi ya wafanyakazi na mkataba na pesa wanayolipwa, kiasi kinacholipwa na kazi wanazopaa overtime, na kama wanavaa vifaa vinavyotakiwa katika site, na kwa vile imejitokeza katika ripoti yako hapa, tumeamua na nimeamua sasa nitaunda kamati nyingine, kamati ambayo itakwenda kupitia na kuletea mikataba yote ipatikane hapa ili haki. Na kamati hii sasa, kwa vile tumeshtuka kwenye maji, tuta extend, itakwenda kwenye miradi ya barabara, itakwenda kwenye miradi ya umeme, itakwenda kwenye miradi ya mafuta, itakwenda kwenye miradi yote mikubwa yote inayoendelea katika mkoa huu. Na kwa msingi huo na kwa ushauri niliopata kutoka kwenye kamati yangu ya ulinzi na usalama, nimeamua sasa kwamba ninamteua ndugu Richard Rugomela. Richard Rugomela ni mwanasheria katika ofisi ya mkuu wa mkoa, atakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati kufuatia maslahi ya kelele ni nyingi sana. Baada ya vitu hivi vimepita, na messages zinakuja, mkuu, hapa hatuna hakika, pale hatukuweza kukuambia, tulikuwa tunaogopa na nini na nini. Kwa hiyo Richard Lugomela, katibu tawala, nimemteua, atakuwa mmoja wa watu ambao watatusaidia kwenye hilo eneo sasa linalohusiana na maslahi, marupurupu pamoja na mafao ya wafanyakazi, mikataba yao, zile pesa zao zinazotakiwa ziende katika mifuko zinakwenda. Kwa hiyo nimemchukua pia Amina Muya ambaye ni afisa kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa, ataingia katika hii kamati kwa ajili ya kwenda kufuatilia kwa karibu kujua kwamba mikataba hii inafuatwa. Na hii nasema sio kwa ajili ya mradi wa maji tu, na barabara na umeme na simu na miradi mingine yote inayofanyika katika mkoa huu wa Tabora. Kwa hiyo watakwenda kule. RSO, wewe huwezi kukwepa tu. Wewe ama mwenyewe au mwakilishi wako utamtuma kule akafanye kazi hii ya kuangalia maslahi ya wananchi. Na tutamtafuta mwakilishi mmoja, tumejaribu kutafuta mtu ambaye atakaa katikati, kwa sababu tunakuwa waangalifu pia hapa. Tusije tena tukaenda kwenye site huko tukasomeshwa. Kwa hiyo tutakuwa na nini? Kwa hiyo mkandarasi, what I'm saying ni kwamba all the agreements that you entered with, all the documents that are related to what I'm talking about, or anything that goes in the name of what I'm discussing here should be available. Lazima tuzipate zote kabisa.